Hakuna kama wewe, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe, mbinguni duniani hakuna kama wewe.
Yaani hata sijui nishuhudie, nimekuwa nikimwimbia Mungu sana shuhuda kwa kweli. Sijawahi kusimama madhabahuni kushuhudia, lakini Mungu ni mambo mengi sana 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 ambayo amenitendea.
Haleluya, mama mdogo.
Jambo kubwa la kwanza ambalo Mungu alinitendea nikiwa mahali hapa, watu mimi nifanya biashara Kariakoo, watu wengi wananifahamu, baadhi wengi wananifahamu. Niliwahi kuibiwa mzigo wangu mkubwa sana Kariakoo, lakini nisema ushivyo Mungu, kama natoa sadaka fungu la 10 na natoa sadaka kwa ajili ya nabii, vitu vyangu vikarudi. Kwa kweli boksi zangu zote zilikuwa zimeibiwa store, zilirudishwa. Nilikuja kuitwa mama mdogo, kuna mahali wameuza viatu vyako, twende ukavitambue. Nilienda nikavitambua, kwa namrudishia Mungu sifa na utukufu.
Vitu vyote vilivyoibiwa vyote, maboksi yote yamerudi.
Maboksi yangu yote yalikuwa
Na wewe ulioibiwa njoo jiambatanishe virudi na wewe vya kwako. Yamkini umeshaibiwa na matapeli, yamkini umeibiwa pesa zako, yamkini umeibiwa mzigo, umeibiwa mali zako. Hebu jiambatanishe upate kurudishiwa na wewe vitu vyako.
Ushuhuda nyingi. Ushuhuda mwingine nilikuwa sielewani kabisa na ndugu zangu, hasa upande wa mume wangu, wifi zangu, mama mkwe, mashemeji wote walikuwa hawanipendi hata kunisalimia. Kwa kweli kupitia mahali hapa na stika na maombi, wananipigia simu wao wenyewe wakiniambia, shemeji, kweli tulikukosea, ninaomba utusamehe, tuko pamoja na wewe. Namshukuru Mungu kupitia ushuhuda.
Kupitia stika hii, wakwe zote, wakwe zake wote wamerudi upande wake.
Pia nilikuwa na wifi yangu alikuwa hataki hata kuniona, kiasi kwamba alikuwa anatamani hata niwekee sumu, lakini nilisimama mahali hapa nikiomba, nikimuita Mungu wa mahali hapa. Kwa kweli nimemwona Mungu, wifi yangu amekuwa ananipenda, mama wangu ananipenda, hata ananipigia simu saa nyingine usiku saa 4 saa ngapi, ananiambia mama, vipi unaendeleaje? Namshukuru Mungu sana sana sana. Na pia wifi yangu ameweza kupona.
Amen.
Mimi huwa nakiri uponyaji hata kabla sijauona. Namshukuru Mungu kwamba ni mzima na familia yangu ni wazima na hata mume wangu ni mzima, nampenda na si mlevi tena.
Aliyekuwa mume wake kabisa.
Tashuhudia siku nyingine. Asante.
Mheshimiwa Sajenti kuteketeza. Unaendelea vizuri Sajenti. Kabisa, natembea watembee. Simone katoka Lebanon. Wakampiga bulldozer hivi. Hata amepigwa. Yuko pale na mke wake. Yesu ametenda.